Na kukumbusha kabisa kwamba tuko Mererani katika uzinduzi mkubwa wa ukuta, ama wanasema uzio, wanasema tuseme ukuta, wanasema tuseme uzio katika eneo la Mererani, ambao huu ni maalum kwa ajili ya kudhibiti. Na pale katika geti lipo geti moja tu la kutokea. Nikukumbusha, nilisema pale awali, umbali wa kutoka Clouds mpaka Mbagala ndio hesabu nyepesi ya kuweza kukuambia kwamba urefu wa ukuta ulivyo. Alafu kwenda juu hivi ni panga samsasari watatu, yani mimi hapa wa kwanza, akae na wa pili, akae na watatu, ndio inaenda juu. Alafu tofali hazijasimamishwa, tofali zimelazwa. Kozi zilizokwenda hivi ni za kutosha, ambazo ni mita kama 3.5 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba ukuta unakuwa imara. Kisa na mkasa kutunza rasilimali za Watanzania ambazo ni Tanzanite. Niko na mdau wangu hapa mkubwa sana wa Clouds 360 ambaye leo amekuja kuzungumza pamoja na sisi. Baba, angalia, geukia hivi kabisa, afu twende sawa. Mambo vipi?
Mambo ni safi.
Hey.
Mimi naitwa Steven Ngereza Liza. Nimefurahi, mimi ni mchimbaji wa siku nyingi hapa Mirerani.
Wewe ni mchimbaji?
Mimi ni mchimbaji, mimi nazama chini.
Ha?
Nimefurahi kwa kweli kitu ambacho Rais John Pombe Magufuli amefanya.
Ndio.
Jana usiku nilikuwa namwambia Mungu alikuwa wapi siku hizi zote ambao tumeteseka hapa Mirerani.
Ndio.
Kwa sababu kitu ambacho tumefurahia ni ukuta ambao tumewekewa na kuona dhamana ya madini ya nchi ya Tanzania ambayo inaitwa Tanzanite.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi nimeanza kuchimba mwaka 80 88.
Ha?
Lakini leo nashuhudia kitu ya historia kwenye maisha yangu ambao sijawahi kuona tangu nimetoka tumboni mwa mama yangu.
Aisa?
Hivyo namuombea Mungu Magufuli ampe uwezo.
Ndio.
Shida yangu ambayo nataka leo Magufuli aguse mioyo yetu.
Twende sawa.
Sisi wachimbaji wadogo tumefurahi, lakini tunaomba kwa sababu 300,000 kulipwa kwa mchimbaji 300,000 anayekwenda chini anakula moshi ya baruti, anakula mchanga wa baruti, anakula ule mchanga.
Ndio. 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 Ndio.
Ule mchanga unasababisha TB. Kwa hiyo kwa 300,000 kwa kweli tumeumia, lakini tulikuwa tunamuomba pale kwenye 10% mawe inapotoka isibitiwe mawe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wanapoenda kulipia TRA ile 10% ya wachimbaji tulipo kwenye 10%, kwa sababu leo mtu anatoa mawe ya B10, B8.
Ndio.
Tukipata wachimbaji B1, hata mtu akipata milioni 500, milioni 600 imemsaidia.
Sio mbaya. Sio mbaya. Ndio.
Lakini habari ya kusema tulipwe mshahara wa 300,000, wa 250,000, yani hata posho haifai. Maji tu kule chini, mtu anaenda kule chini, mtu anaenda mita 800 kwenda chini, bado hajafika Manta. Ukifika kuna mahali unapumzika, unaagiza maji kutoka duniani, chupa moja ya maji ni shilingi 1000.
Ndio.
Soda ni shilingi 1000, soda ni shilingi 700. Haya, nimekaa chini siku mbili siku tatu, nimeletewa hizo vitu. Haya, nikilipwa 300,000 nitakuwa nimetumia shilingi ngapi kwa wiki? Kwa hiyo mimi namuomba rais, kwa sababu sisi ni wachimbaji, sisi ndio tunaeleza. Mimi naenda chini, mimi sio broker, mimi ndio naenda kupandisha mawe na kuleta duniani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachohitaji, namuomba rais aguse mioyo ya wachimbaji, kwa sababu ameamua kutusaidia. Ahakikishe kwamba tunamuomba asimame na 10%. Hii 300,000 hata posho haitoshi, hata yani haitoshi hata kunitibu. Kwa hiyo mimi namuomba leo, nampongeza, na kama nilikuwa na nia nyingine, Mungu anipe kusimama. Hii ukuta imekuwa historia sio kwa Tanzania, kwa dunia nzima. Maana leo dunia nzima inatuangalia kwamba madini ya Tanzanite inatoka Mirerani kwenye mkoa mmoja wa Manyara, kwenye kijiji kinachoitwa Mirerani. Kwa hiyo leo tunachomuomba aguze mioyo ya wachimbaji. Lingine ambao tunamwahidi rais leo, kwa mioyo yetu tutawaomba wenzetu. Unajua watoto wanapozaliwa kuna mama wa mtoto wa tumbo ile, mtoto wa tumbo ile. Leo tutakuwa watoto wa tumbo moja. Hata wale waliokwenda porini tutawarudisha. Yeye anaelewa kwa nini nimesema hivyo.
Tumekusoma.
Kwa hiyo nafikiri huu ukuta huu tumefurahia.
Utaunga mkono jitihada.
Nitaunga mkono 100%, na nikikuta mtu yoyote anayeguza ukuta vibaya nitadili naye.
Hatari sana. Bwana Zengo, njoo kwanza hapa. Bwana Hassan Ngoma. Mambo vipi kwanza?
Wazee wenyewe wenye kuunga mkono tumefika.
Wazee kuunga mkono hoja tumefika. Mwana Nzengo anasema kwamba ikitokea labda kwa namna moja ama nyingine mtu akaenda kuchafua chafua ukuta kwa kuushikashika, huyu bwana amesema amejitolea kwa hali na mali kwamba naye atamdhibiti, lakini pia kwa jambo hili anaunga mkono kwa jitihada. Kama walikuwa watu wameenda polini polini, wanaweza karudi town.
Tunarudi town sasa.
Wewe umemuelewa?
Kwa baba na mama.
Mimi niseme nawasalimia sana Watanzania, nawasalimia wadau wa 36 timu ya taifa. Mambo makubwa ya kitaifa kama yanatokea tunakosaje?
Ndio maana yake.
Tunakosaje mambo makubwa kama haya? Kwa kimsingi nipo Mwananzengo hapa nikinyapia nyapia wadau, mambo kadhaa yanaendelea. Nimemsikia mdau, nimemsikia. Kikubwa ni kwamba Sam, umejengwa ukuta wa kilomita 24.
Ndio.
Huu si uwekezaji mdogo uliofanyika kitaifa.
Ndio, ngoja nikae hapa. Ha?
Tunachotakiwa kujiridhisha ni kwamba je, mwisho wa siku tija ya hiki kinachofanyika ni kipi?
Ndio.
Na ukuta hautembei, ukuta hauzungumzi, ukuta haukamati mtu.
Ndio.
Ukuta umewekwa kwa ajili ya kudhibiti. Wanaoweza kudhibiti ni watu.
Ndio.
Kwa tukifanikiwa kuwafanya watu wakubali kuulinda ukuta, basi ukuta utakuwa effective.
Okay.
Kwa hiyo watu kama hawa sasa ni muhimu sana na wao wawe aligned ili ukuta huu kilichofanyika kilete matunda. Nimezungumza Sam na wadau kadhaa, wachimbaji wenye migodi wanasema wanaridhika sana na kilichofanya kwa sababu kwa muda mfupi uliofanyika Tanzanite imeshapanda thamani sana. Hata kabla ukuta hujazinduliwa. Kwa muda mfupi tu imepanda thamani sana. Lakini pili, mpaka sasa wamefanikiwa kudhibiti kwa 80%. Bado kuna CCTV surveillance zinahitajika, bado kuna electric fences zinahitajika, lakini kubwa kabisa, mlinzi mkubwa kuliko yote ni wadau kama hawa.
Wewe unaamini kwamba pamoja na ukuta lakini uwekezaji mkubwa tufanye kwa watu?
Nasema kwamba kwa kitu ambacho mheshimiwa baba ametufanyia.
Chuma.
Jana nilikuwa nasema light Rais Nyerere angefufuka akaona kitu ambacho amejenga ndani ya moyo wa Magufuli, amefanya kitu ambacho ameacha ndani ya moyo wa Magufuli kuja kutukomboa. Ukuta huu hatutegemei polisi kulinda, hatutegemei jeshi kulinda. Hii ni kodi zetu, tutalinda. Tunachotaka kufanya ni umoja, tupewe support kwamba nikimkuta mtu anachafua ukuta mimi nitadili naye, kwa sababu hii ni kitu ya historia, haijawahi kutokea. Hata leo mimi ni mheshimiwa, mimi kaka nimechimba hapa zaidi ya miaka 30 au zaidi ya miaka 40. Leo naona kwamba ile ndoto ambayo ilikuwa kwenye mioyo yetu, kumbe sisi tulikuwa watu wa maana. Kwa hiyo ninachosema, ninampongeza mimi kitu ambacho nimeomba na pale aliko Mungu ampe hili neno, haguze mioyo ya wachimbaji leo, tupewe 10% kwa sababu 300,000 haitutoshi.
Bwana Nyerere
Asante.
Hey.
hataki tuulizane makabila.
Hey.
Lakini kwanza nataka kuuliza wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mmasai lakini mimi ni Mtanzania.
Hebu mshukuru Magufuli na Watanzania kwa Kimasai.
Mimi atejore Magufuli oloing'oni ele. Najo kaido petii ele payian kigira anyo sina. Najo entoki apa ena natung'ayie Nyerere tiatua oltau. Ifufuke naa taata Nyerere. Kwa hiyo ore taata akajoito ore apa iltung'anak looshomoita endaalo aisik aapuo aing'oru enkae tasat entushukunye taata atua CCM.
Jamani Wananzengo, tutaulinda ukuta. Tutaulinda ukuta. Hebu kwanza kuna Mwananzengo hapa anataka kusalimia. Sam, mbona umeongea tu na nani au unafikiri Mererani wako nyuma?
Naona short show sisi hapa.
Mererani hawako nyuma.
Mambo vipi dada?
Aise, mambo safi.
Kumbe nimeshukuru Mungu angalau katika dunia hii kuna watu nimepita urefu. Yaani hilo nimemshukuru sana Mungu.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza nami nimehesabika mrefu katikati ya watu.
Yeah, amina.
Naam.
Dada vipi?
Salama kabisa.
Mbona umetoka nyumbani umekuja hapa asubuhi ya leo hii?
Nimetoka nyumbani nimekuja hapa kwa ajili ya kusherehekea ufunguzi wa ukuta wetu ambao tumewekewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli, ambaye kwa kweli nisingeweza kubaki nyumbani, nisingeweza kulala siku ya leo bila kuja kusherehekea hiki ambacho kimefanyika hapa.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi, mimi kama mwanamke wa Tanzania, mwanamke maina ninayefanya kazi mgodini, nafanya kazi Tanzanite One.
Ndio. Ndio.
Maina ni mchimbaji.
Maina ni mchimbaji na mimi ni mchimbaji.
Ah.
Kwa hiyo nisingebarikiwa, ninashuka mgodini, ninashuka mgodini.
Wewe unashuka kule Manta? Unashuka kule chini? Ah, acha mambo yako.
Waulize nani anafanya Tanzanite One hapa?
Jamani, nani anafanya Tanzanite One hapa?
Nani anafanya Tanzanite One?
Eh?
Hapa hapa sasa.
Yupi?
Hawapo,
Wapo, wangekupa ushahidi kamili. Nafanya kazi underground, mimi ni operator wa mitambo, kazi yangu inaniruhusu kufanya kazi underground.
Okay.
Na ni mwanamke wa kwanza Tanzanite One kufanya kazi chini.
Eh?
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pili,
Tunaambiwa kwanza, kabla hujaendelea, tunaambiwa kuna watu walikasirika kuhusu ujenzi wa ukuta kwamba utawazuia wasipige. Ili wewe unalionaje?
Kupiga ndo maisha yao.
sasa ukizungumzia hayo ni wale ambao hawapendi maendeleo. Ni Watanzania ambao wao wanarudi nyuma na sisi tunaenda mbele. Kwa hiyo hatuwezi kuwaunga mkono Watu ambao labda wanakataa ama hawaungi mkono juhudi za Mheshimiwa Rais za kujenga ukuta huu, na wale ni wa binafsi ambao ni wachache ambao wamekuwa wakijinufaisha wao, wakipata mambo yao binafsi binafsi wao kama wao, rasilimali binafsi, unashanielewa eh? Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni Mtanzania mzalendo, Mtanzania halisi ambaye unajua nini maana ya kitu chako kama Mtanzania, lazima muunge rais mkono kwa hatua kama hii.
Hivi unaweza kuona maana ya madini haya Tanzanite kwa mama kule nyumbani ambaye hachimbi humu?
Kwa mama wa nyumbani, kwa kuiona Tanzanite kwanza ni vigumu. Ni vigumu, lakini kwa mtu ambaye upo around hapa Mererani, wengi wameona.
Watanzania nanozungumzia watanufaika nini baada ya ujenzi huu? Mama ambaye yuko kule nyumbani tu ambaye hashiriki hapa.
Oh, wow. Wow. Kwa mama ambaye hashiriki hapa, ambaye yuko mbali, pengine mikoa mingine ya mbali, lakini saizi wanatuona hapa, si ndio? Wao watanufaika baada ya ukuta huu kuwa vizuri sasa hivi. Kwa hiyo madini yetu hayataibiwa ovyo ovyo. It means kwamba yale yatakayopatikana yatalindwa, yatauzwa, tutapata barabara, mahospitali, maji, shule, vitu kama hivyo.
Umetisha.
Umeshanielewa?